Mambo vipi mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Karibu sana katika channel yetu hii ili uweze kupata simulizi nyingine hii mpya kabisa. Karibu, na simulizi yetu hii inaanza kama ifuatavyo. Jina langu mimi ninaitwa Amiri. Ni kijana ambaye ninaweza nikasema kabla ya uzee wangu nimepitia mambo mengi ambayo sikutarajia kabisa katika maisha yangu kama ningeweza kuyapitia. Ni kawaida naweza nikasema kwamba katika maisha ya kimapenzi huwa ni kawaida sana kupitia nyakati tofauti tofauti. Ni kawaida sana kupitia nyakati ngumu, nyakati rahisi na nyakati za kawaida. Lakini nyakati zote hizi katika mapenzi huwa zinakuwa zote ni za kawaida. Yaani nyakati ngumu, nyakati ambazo zina misukosuko mikubwa sana, nyakati za mambo ya kawaida kabisa na nyakati za furaha sana. Kwa sababu ni mambo ambayo yasiyopingika kabisa katika mahusiano ya mapenzi, huwa tunaweza tukasema kwamba hizi zote ni nyakati ambazo ni za kawaida kabisa. Msikilizaji, simulizi yangu mimi inaanza miaka kadhaa huko kijijini kwetu. Mimi nilisoma na sikubahatika kusoma sana. Nilipomaliza tu elimu yangu ya msingi, sikukaa sana kijijini kwetu, nikatoka na kuingia mjini kuanza kutafuta maisha. Kwa sababu nilitokea familia ya kawaida sana, nilijituma sana katika kutafuta maisha, kuhakikisha kwamba napata chochote kitu na mimi niweze kujiwekeza na kubadilisha maisha ya nyumbani kwetu, lakini pia vile vile kuepuka kuishi maisha ya hatari sana ya umaskini uliokithiri, maisha ambayo niliyoyaishi nyumbani kwetu. Kwa hatua moja au nyingine, ninaweza nikasema kwamba nilifanikiwa kupunguza sana ule ugumu wa maisha ambao uliokuwa unanikabili hapo kabla. Kipindi naondoka kijijini kwetu bwana, nilikuwa nimemwacha binti mmoja hivi. Alikuwa ni jirani yetu, sio mbali sana. Yule binti bana alikuwa anaitwa Namkunda. Tulikuwa tumezoea kumuita Nam, lakini jina lake kamili yeye ni Namkunda. Sasa kipindi naondoka alikuwa ni mdogo. Hakuwa mkubwa sana, alikuwa ni mdogo mdogo hivi, lakini alikuwa tayari ukimtazama unaelewa kwamba ni mwanamke wa namna gani. Pamoja na kwamba nilikuwa nimeondoka pale kijijini, lakini hasa hasa mwishoni mwa mwaka nilikuwa sometimes ninakwenda nyumbani. Niliyaona maendeleo ya yule dada jinsi ambavyo alivyokuwa ni mazuri. Alikuwa ni mwanamke ambaye kwanza ni mzuri wa sura. Ningeweza kumsifia basi ningesema ni mzuri wa kila kitu. Lakini pia vile vile alikuwa ni mzuri sana wa tabia. Kila nilipokuwa nikirudi mwishoni mwa mwaka, nilikuwa nikipenda kufika nyumbani kwao na kuwasalimia, na sikupenda kabisa kukosa dakika kadhaa za kuongea na yeye akiwa peke yake. Mazingira yale yalinijengea ukaribu mkubwa sana kati yangu mimi na yeye. Hii ikiwa ni tofauti kabisa na hapo kabla. Siku zikasonga, Na hatimaye na yeye akamaliza darasa la 7 kwa sababu tulikuwa tumepishana kama madarasa matatu hivi. Kwa hivyo alipomaliza la 7 yeye alifanikiwa kufaulu. Na kiukweli tu niseme kwamba alikuwa amebarikiwa sana uwezo wake wa darasani, kwa sababu alibahatika kuongoza darasa lake primary siku zote yani. Kila mara alikuwa yeye ni wa kwanza. Alipomaliza darasa la 7 akaingia kidato cha kwanza pale pale kijijini kwetu katika shule ya kata. Na katika kipindi hicho chote pia na mimi nilikuwa mwishoni mwa mwaka nilikuwa nikienda nyumbani, au kipindi ambapo kulipokuwa kunatokea matatizo ambayo kwa ujumla yangekuwa yangenihitaji kama vile misiba na kadhalika. Katika wakati wote huu niliendeleza ukaribu wangu mimi pamoja na Namkunda mpaka pale ambapo alipomaliza kidato cha 4. Na hapo sasa matokeo yake yalikuwa ni mabaya, alikuwa hajafanikiwa kabisa kupata hata cheti. Maisha ya nyumbani kwao Namkunda nayo hayakuwa mazuri. Ninaweza nikasema yalikuwa ni 100% yanafanana na maisha ya nyumbani kwetu niliyokulia, au kwa namna moja au nyingine ninaweza nikasema maisha yao yalikuwa ni magumu zaidi. Alikuwa haishi na wazazi wake wote wawili, alikuwa anaishi na mama yake pekee pamoja na kaka zake wengine na ndugu wengine ambao walikuwa wako pale nyumbani. Niliamua kutumia mwanya ule kuanza kumshawishi ili niweze kumuoa. Nilibembeleza sana huku nikiwa namvuta kwa ulimbo wa kwamba nitampeleka mjini. Nilifahamu sana kwamba watoto ambao wamekulia kijijini wanapotajiwa swala zima la kwenda mjini wanapenda sana na ni jambo ambalo linalowavutia kwa ukubwa sana. Nilijitahidi sana kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kumvuta Namkunda ili aweze kuwa karibu na mimi, akubali niweze kumwoa. Namkunda alikataa. Alikataa. Japokuwa nilikuwa nikimpenda sana, lakini alinikatalia katu katu. Ilikuwa ni kinyume sana na matarajio ambayo niliyokuwa nayo. Sikutarajia kabisa kwamba ningeweza kupata mwanamke wa pale kijijini nikamtongoza alafu akakataa ili hali mimi niko mjini. Kwa kifupi, Namkunda alinipa surprise. Lakini kama mwanaume nilisema kwamba siwezi kukubali kuishiwa mbinu. Nilisema kwamba ni lazima nitumie mbinu nyingine ili kuweza kumnasa. Nilivyoona kwamba kuolewa hataki, nilianza kumbembeleza kwamba aweze kuwa rafiki yangu. Alikubali, akasema kwamba kwenye urafiki hakuna shida. Kipindi hicho mimi nilikuwa niko nyumbani, ilibidi sasa niongeze muda zaidi. Sikutaka kukaa sana nyumbani, lakini ilinibidi niongeze muda ili niweze kufanikiwa kuondoka pamoja na Namkunda. Nitaondokaje na yeye ili hali amekataa? Nilijiaminisha kwamba nitatumia sehemu ya ule urafiki ili nihakikishe kwamba naweza kuondoka naye pale kijijini. Na kwa sababu kwa kipindi hicho tayari alikuwa ameshafeli kidato cha 4, niliamini lazima itawezekana. Nilijua hawezi akakataa kwenda mjini. Hata kama kuolewa amekataa, lakini kwenda mjini kufanya kazi atakubali. Ilinibidi nianze kutumia gia nyingine ili kumweka katika ukaribu sana na mimi. Namkunda.
Naam. Unajua kwamba mimi na wewe pia tunatoka mazingira ambayo yako sawa. Nafikiri kwa sababu umemaliza form 4 ni wakati ambao itapendeza sana kama ukiondoka hapa kijijini tukaelekea mjini ili kuweza kufanya kazi. Naweza nikakutafutia kazi kule, ukafanya kazi vizuri tu, ukaanza maisha yako, na unaweza ukasaidia hata ndugu zako pia huko nyumbani, hasa hawa wadogo ambao bado wanasoma.
Sasa sidhani kama mimi naweza kwenda kufanya kazi huko, na mimi nitafanya kazi gani?
Nafikiri hilo jambo niachie. Kuna sehemu ambayo nina uhakika mimi nitakutafutia kazi unaweza ukafanya, hata kwenye kiwanda au kwenye maduka ya watu. Naweza nikakufanya wewe ukaenda ukafanya kazi kule.
Nitafurahi sana kama ukinipatia kazi, sababu hapa kijijini nimechoka. Kila mwanaume anayekuona anachojua ni kutaka kukuoa, kitu ambacho mimi siko tayari. Ninachokihitaji tu mimi ni kwamba nifanikiwe niweze kupata kazi yangu, hata kama form 4 nimefeli, lakini haijalishi. Haiwezi kumaanisha kwamba eti kwa sababu nimefeli form 4 ndio basi tu moja kwa moja mimi eti nimemaliza niende nikaolewe niwe mama wa nyumbani. Hapana. Ninahitaji nifanye kazi, niwe na kitu changu. Hata kama nikiolewa, lakini niwe na mali yangu tayari na mimi niwe na kazi yangu nafanya. Tasaidizana na mume wangu.
Mawazo mazuri sana Namkunda. Mimi niko tayari kukutafutia nafasi, na mpaka sasa hivi kuna jirani yangu pale ambaye alikuwa anahitaji mtu, sema sijamwambia kama nimempata.
Alikuwa anataka kwenye kazi gani? Kama ni kazi za ndani mimi sitaki.
Hapana, sio kazi za ndani. Yule ana sehemu yake anatengeneza, yani ana bakery. Nikisema bakery si unanielewa?
Ah, okay. Kwa maana kwamba sehemu ya kutengeneza vitafunwa
ya mikate hii hapa ndo sehemu anatengeneza. Kwa hivyo alikuwa anahitaji mtu mwingine mmoja mpaka watatu. Sasa sijajua, lakini nakumbuka alinieleza kwamba kuna nani bado, kuna mtu, sidhani kama hao wengine wawili ameshapata au vipi.
Basi sawa, nisaidie basi kuongea na mama ili aweze kukubali.
Nafikiri itapendeza sana kama ukianza kuongea na yeye wewe, alafu mimi nikaja kushindilia ili kuonyesha kwamba nimekwisha kukueleza jambo hilo na kuonyesha umuhimu. Ni vyema ukaanza kuongea na yeye wewe. Kama ataleta ugumu, mimi nitakuja kumuonyesha jinsi ambavyo itapendeza sana kama wewe ukitoka hapa kijijini na kwenda kufanya kazi mjini.
Sawa, japo sidhani pia kama atakataa, kwa sababu hakuna kitu chochote cha maana anachofanya hapa mjini, hapa kijijini.
Na mimi naamini sana hivyo.
Basi sawa.
Msikilizaji, ukweli ni kwamba nilikuwa nataka nimpeleke akafanye kazi katika sehemu yangu ambayo ilikuwa ni mojawapo ya sehemu ambayo inayonipa kazi, inayonipa kipato cha kila siku. Lakini nilitambua kabisa kwamba kama ningemweleza kwamba tunaenda kwangu, moja kwa moja angelifikiri sana kwamba angekuja kustuka kwamba ninahitaji niweze kumtumia kama mwanamke wangu. Ndio maana niliamua sasa kutumia njia nyingine kwamba ni mtu mwingine ambaye anahitaji, na zaidi sana nikimweleza kwamba mtu huyo ni wa kike, ni mama ambaye ni jirani na tunaheshimiana. Na Mkunda bwana alikwenda na kumweleza mama yake, na mama yake hakuonyesha kukataa. Zaidi sana alitaka tu kwamba niweze kufika pale, lakini pia niweze kwenda na mama yangu mimi Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nikiishi na mama yangu, babangu alishafariki. Kwa hiyo pale nyumbani kwetu nilikuwepo mimi pamoja na wadogo zangu, na nilipoondoka nilimwacha mama na wadogo zangu. Mama yake Namkunda alitaka kwamba mimi niweze kwenda pamoja na mama yangu mimi, ili awe kama anatukabidhi mtoto wake, ijulikane kabisa kwamba mimi ndio nimeondoka na yeye na ninakwenda kumpatia kazi. Halikuwa jambo gumu kwa sababu tayari sisi ni familia ambazo zilikuwa zinafahamiana, na kama unavyojua kijijini kila mtu ukitafuta unakuta ni ndugu. Vile vile pia yeye Namkunda kwa sehemu nyingine alikuwa anamuita mama yangu dada. Kwa hivyo kulikuwa na undugu fulani hapo nyuma, sio wa karibu sana, lakini kijijini bwana kila mtu ni ndugu. Kwa hivyo haikuwa shida nilipomweleza mama yangu kwamba kuna kazi ambayo nimempatia Namkunda, ninahitaji tu tuweze kuondoka naye, lakini mama yake amehitaji kwamba lazima mimi na wewe tuwepo ili aweze kutukabidhi. Tuliondoka mimi pamoja na mama yangu nyumbani kwetu. Ulikuwa ni umbali wa dakika kadhaa tu mpaka kufika kwa kina Namkunda. Tulienda mpaka pale. Nilijieleza kwa jinsi ambavyo ninahitaji kumtoa Namkunda pale nyumbani na kumpeleka kule mjini ili aweze kufanya kazi. Haikuwa jambo gumu. Mama yake na mama yangu waliongea na hatimaye walikubaliana. Tulipanga safari iweze kuanza baada ya siku moja mbele, yaani kesho kutwa yake. Namkunda alijiandaa akiwa na mavazi yake ya kijijini, mwili ambao uliokuwa umekonda lakini mwili wa kuvutia sana. Maisha yalionyesha kwamba alikuwa amempiga sana, lakini alikuwa na mvuto usiomithilika. Nywele zake nzuri ambazo zilizokuwa zimekaa katika mfumo kama nywele za Kiarabu zilikuwa zimetapakaa kichwani mwake. Macho yake mlegezo, macho ambayo ni ya kurembua yaliyokuwa ya kuvutia sana, yalikuwa yanazidi kurembua katika uso wake. Rangi yake ambayo iliyokuwa ni rangi nyeupe yenye mvuto mkubwa sana. Midomo yake ambayo kila mwanaume ambaye nilijali kila alipoitazama ni lazima sana babu yake angesimama na kuhitaji kuigusa ile midomo, ilikuwa inazidi kupamba uso wake. Meno yake yaliyokuwa meupe sana yalikuwa yamejipanga vizuri katika mdomo wake. Yalikuwa yanasindikizwa na tabasamu zuri sana na kidevu ambacho kilichokuwa na mvuto mkubwa sana. Mashavu yake japokuwa yalikuwa yamekonda, lakini yalikuwa yanaonyesha jinsi alivyo mazuri sana, na masikio yake yaliyokiacha kichwa kidogo. Alikuwa na shingo nzuri ya mvuto na kifua kidogo ambacho kilichokuwa na vidodo vizuri sana. Kiukweli ninaweza nikathibitisha kwamba Namkunda alikuwa amejitunza sana. Baada ya mzazi wake kukubali kwamba niweze kuondoka na yeye, niliona kwamba ni kete muhimu sana ambayo ilikuwa imefanikiwa. Niliamini kwamba ile ni step nzuri muhimu sana, hatua kubwa sana ya kumvuta Namkunda karibu na mimi. Na msikilizaji, baada ya siku moja, siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya safari. Nilimwonea huruma sana kwa jinsi ambavyo Namkunda alivyokuwa amefanana pamoja na uzuri wake, lakini alikuwa hana vifaa kabisa. Nguo zake zilikuwa zimepauka, na hizo ambazo alizokuwa amezivaa ndizo nguo ambazo alizokuwa anaziamini alikuwa anaendea kanisani na kadhalika. Sikushangaa kwa sababu ilikuwa ni kawaida sana kwa mtu ambaye yuko pale kijijini akiwa na nguo ambazo anazoziamini kabisa ndio nguo za mtoko, basi anapofika nazo mjini zinakuwa ni nguo ambazo zinatumika kama dekio tu. Lakini nilikuwa nikiumia sana kwa jinsi Namkunda alivyo mzuri, hata ukimfananisha na watoto wengine walioko mjini wanaopata kila kitu. Lakini pamoja na hali yake kuwa ngumu, lakini bado alikuwa anashinda kwa uzuri tena mbali sana. Mimi pamoja na Namkunda tulipanda basi lililokuwa linatutoa pale kijijini litupeleke mpaka sehemu ya mjini, mahali ambapo tungepata sasa magari ya kupanda sasa na kwenda moja kwa moja mpaka mkoa husika.
Tulifika pale na mapema sana tulipata usafiri. Basi sasa la kuelekea katika mkoa mojawapo wenye jiji. Tulilipanda na hatimaye tulifika. Tulipofika niliongozana na yeye mpaka mahali ambapo nilipokuwa nakaa. Kipindi hicho nilikuwa tayari mimi nimeanza kujipanga vizuri. Nilikuwa ninamiliki duka langu. Hapo ikiwa ni baada ya kufanya kazi kwenye ofisi za watu kwa mara nyingi sana, hatimaye nikawa nina duka langu. Nilienda naye mpaka nyumbani na pale akaniuliza kwamba hapo kwa huyo mama ni wapi. Nilimueleza Namkunda kwamba naomba usubiri, tupumzike kidogo, hatimaye nitakupeleka mahali ambapo huyo mama alipo ili niweze kukukabidhi. Niliwaza sana pale kwamba nitampeleka kwa mama gani. Ilinibidi nikae naye pale ndani ili niweze kuchekecha akili. Nikishachekecha akili yangu vizuri, nijue kwamba nampeleka kwa rafiki gani wa kwangu wa kike na ni namna gani ambayo atafanya kazi kwangu bila kujua kwamba hiyo sehemu ni ya kwangu. Hayo yote nilijaribu kuyafikiri. Na kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana, ilikuwa inapata saa 12, nilimwambia kwamba inabidi akaoge, amalize, arudi pale kisha nitampeleka mahali husika. Namkunda alifanya hivyo. Akarudi pale sebuleni. Na hatimaye sasa niliamua kuchukua jukumu la kuandaa chakula cha usiku. Niliandaa vizuri, tukawa tunakula. Tulipomaliza kula, nilisema itakuwa inapendeza sana kama nikijaribu kumdodosa maswali mawili matatu ili niweze kufahamu fikra zake Namkunda, kama mimi ningelitaka afanye kazi na mimi. Naam, hivi vipi kama ikitokea kwamba nikakuomba tukasaidizana kufanya kazi, yani ufanye kazi pamoja na mimi badala ya kwenda kwa huyo mama?
Kazi gani ambayo mimi nitafanya na wewe? Alafu mtakaa wapi?
Kwani mimi nakaa wapi?
Kwa hiyo kwamba mimi nikae na wewe au?
Namaanisha tu kwamba unaweza ukakaa, kwa sababu mimi hapa nina chumba na sebule. Wewe unaweza ukakaa chumbani, mimi nikalala hata hapa sebuleni. Sio vibaya.
Sitaki. Naomba nipeleke kwa huyo mama ambaye uliyesema umenitafutia kazi.
Nimeuliza tu, sijasema kwamba sikupeleki, nimeuliza kwa sababu hata mimi ninatamani ningepata mtu ambaye ningeweza kufanya naye kazi.
Kama hicho ndo kitu ambacho ulichokuwa unataka, ungesema kwa wazazi wangu. Ungemwambia mama kule kule nyumbani na ungeniambia na mimi ili niweze kufanya maamuzi kule kule. Sio tunakuja mpaka huku afu unaanza kunibadilikia. Mimi siwezi nikakuelewa.
Sijasema nakubadilikia, nimekuomba tu. Au nimekosea kukuomba?
Bana, nimekwambia mimi sitaki, siwezi kukaa mimi chumba hiki na hiki hapa mimi pamoja na mwanaume. Wewe hujanioa, naomba uelewe hivyo. Kama ndo mambo yenu mnayofanyaga huku mjini, kwanza kuchukua watu kijijini na kuja huku kuwafanya wake zenu au kuwatumikisha, mimi sitaki. Siko tayari kufanya hivyo. Oho, mimi nitaenda hata kituo cha polisi. Sitakubali kabisa manyanyaso yoyote aina yoyote ile. Mimi ni mtu nayejielewa. Mimi nimesoma, hata kama nimefeli lakini na akili zangu.
Mbona umeenda mbali sana Namkunda? Unaamini kwamba mimi ninaweza kutoka kweli kijijini alafu nikakuleta huku kwa ajili ya kukunyanyasa kweli? Na isitoshe mama yako amemkabidhi na mama yangu. Yaani amekukabidhi wewe kwangu nikiwa pamoja na mama yangu. Ninaweza kweli kukufanyia vitu?
Maana mimi sitaki hayo maelezo. Mimi ninachotaka unipeleke sehemu uliponiambia kwamba unakwenda kunipeleka ili niweze kufanya kazi. Haya maelezo yako mengine mimi siyataki.
Okay, basi sio shida bwana. Nilikuwa sina nia mbaya. Kesho basi nitakupeleka.
Kwa hiyo unataka mimi nilale na wewe hapa?
Jamani, nisikilize. Huyo mama kwake ni mbali kidogo. Alafu pia ni mtu wa kusafiri, unaweza ukampeleka tukaenda pale afu akawa hayupo. Na pale kwake anakaa kuna wanaume peke yake ndo wako pale. Utakuwa tayari kulala na wanaume? Kuna chumba kimoja ndo wanalala wanaume pale, chumba chake yule mama akitoka na kifunga. Utakubali kulala na wale wanaume? Chumba kimoja wako watatu. Niliposema hivyo niliona Namkunda akinywea. Lakini kunyoka kwake alionyesha kabisa kwamba hajapendezwa na ile hali. Alionyesha kabisa amechukizwa na maneno yale. Lakini alikuwa hana la kufanya, aliamua kunyamaza. Sasa pale nilikuwa nimewini kete ya siku ile kwamba anaweza kalala pale ndani. Lakini swali langu ni je, nitampeleka wapi? Nilianza sasa kuchati na marafiki zangu wa kike wa mama ambao niliokuwa na waheshimu. Mama mmoja akaniita, akaniambia njoo tuyajenge. Nikamwambia sawa. Nilimwambia Namkunda, bwana wewe lala tuingie chumbani ulale. Mimi ngoja nitoke, lakini usifunge, wewe funga mlango wa chumbani kwako tu. Mimi nikija nitalala hapa sebuleni mpaka asubuhi, afu nitakupeleka sehemu husika. Mimi sasa hivi natoka kidogo. Akaniambia sawa. Aliingia chumbani na kwa sababu alikuwa amejichokea mapema sana alishikwa na usingizi. Mimi sasa nilienda kwa mama mmoja hivi ambaye tulikuwa tunaheshimiana. Alikuwa mbali kidogo na pale nilipokuwa nakaa, sio jirani sana. Nikatoka pale nikafika nikaanza kuongea naye, nikamweleza. Nikamwambia mama, ndo kama hivyo nilivyokuambia. Naomba unisaidie.
Sasa wewe Amiri, nakuelewa sana maana yako. Lakini sasa akija nitakaa naye mpaka lini? Kwa sababu mwisho wa siku atasubiri aione hiyo kazi ambayo nimemuitia, alafu hakuna kazi yoyote ambayo nitakayompa. Wewe unajua mwenyewe mimi kazi zangu nafanya mwenyewe. Ataelewaje sasa?
Naomba usikilize kidogo nikwambie kitu mama. Mama Abdu, mimi nakuomba wewe ukae naye siku hata mbili. Akikuuliza kuhusu kazi wewe mwambie unampeleka. Lakini mwisho wa siku hizo siku mbili mimi nitakuwa nazitumia katika kumshawishi. Nitakuwa nazitumia katika kumshawishi. Nitampa kila aina ya maisha mazuri. Na hata wewe nakuomba uishi naye tu kwa mazingira ya wewe upande wako ishi naye kwenye mazingira ya kumbagua. Usimuonyeshe upendo. Yaani mjibu shoti alafu usitaki kucheka naye sana. Mimi nitamuonyesha upendo mkubwa sana. Na nitampeleka aone hata kazini kwangu. Nitakuwa namfundisha namna ya kuuza pale alafu namuacha pale dukani. Vile vyombo hawezi kushindwa kujua kuviuza. Nitakavyokuwa namwacha pale nashika hela ndani ya hizi siku tatu, ni lazima tu atakuwa amependa. Aina ya kula, aina ya kuishi, lazima ataipenda tu. Siku mbili tatu mpaka wiki inaisha. Kumwambia kwamba arudi kijijini atakataa. Hatotaka kurudi kijijini. Kwa hiyo mimi naomba ukae naye. Akikuuliza kazi, mjibu kwa kifupi. Tulia kwanza, unahitaji nini? Tulia kwanza. Ukishamjibu hivyo, mimi nitamueleza vizuri kwamba nitakuwa naenda naye dukani mara kwa mara, alafu atazoea. Mama Abdu aliona ni jambo zuri, akaniambia sawa, tuombe Mungu, we mlete tu. Nikamwambia hamna shida. Msikilizaji, nilirudi nyumbani. Tulikuwa tumeshachonga mchongo mzuri sana na Mama Abdu. Nikafika zangu pale nikalala. Msikilizaji, nilikuwa niko pale kwenye sebule yangu, lakini akili yangu yote ilikuwa inamuwaza Namkunda kule ndani. Lakini nilijua kabisa kwamba kama ningelifanya papara ningelimpoteza na yani tungegombana pakubwa sana.
Lakini niliamini mwanamke hawezi kunishinda akili. Nilichokifanya ni kupumzika pale. Kila saa kwa kweli mnara wangu ulikuwa unasimama, nikiwaza kwamba kuna mwanamke yuko ndani kwangu, lakini sina uwezo wa kumsogelea na kupata penzi kutoka kwake. Tulilala mpaka asubuhi. Japokuwa mimi kila saa usingizi ulikuwa unakata. Nilikuwa nikiwaza muda mwingine niende niuvunje hata ule mlango niingie. Lakini nilikumbuka kwamba nikifanya hivyo nitakuwa nimemkosea sana na nitakuwa nimepoteza mwelekeo. Asubuhi bwana, watu wote majirani pale walishangaa. Oh, fulani umeoa? Amiri umeoa? Oya Amiri, shemeji huyo sini. Niliwakatalia katu katu kwa sababu sikutaka ionekane hiyo picha, kwa sababu hata yeye asingeipenda Namkunda. Tulitoka naye pale nikampeleka mpaka kwa Mama Abdu. Nikamwambia Mama Abdu, mtu wako huyo hapa. Tulikonyezana tu kwa sababu mimi na Mama Abdu tulikuwa tayari tumeshaongea. Lakini kwa upande wa Namkunda alikuwa hafahamu kabisa kinachoendelea. Nilitoka pale mimi na moja kwa moja nikaelekea kazini kwangu. Mimi nilikuwa na duka la ambalo linauza vifaa, vyombo vya ndani kama vile bakuli, glasi, jugs, nini na mambo kama yale. Ilikuwa ni duka langu ambalo sikuwa halijawa kubwa sana, lakini nilikuwa nimejitahidi kuwa na vyombo vya aina mbalimbali kiasi kwamba mzunguko ulikuwa unaenda vizuri. Ilikuwa liko kwenye chumba ambacho kilichokuwa kimebanana, sitosahau. Yaani ukiweka vitu unabaki na kinjia chembamba sana na sehemu ya kuweka kiti cha kukaa. Msikilizaji, nilienda pale nikaingia dukani kwangu. Muda wote akili yangu ilikuwa inamwaza sana Namkunda. Niliwaza kama nitashindwa kucheza karata zangu vizuri na Namkunda karudi nyumbani nitakuwa nimepoteza sana. Ni mwanamke asiye na makuu, mwanamke mwema kabisa. Siku ile nilikaa pale na jioni ile ilipofika nilisema lazima niandae zawadi za kumpelekea Namkunda. Nilitoka na mimi nikapita mpaka pale kwa Mama Abdu, nikamkabidhi Namkunda vitu baadhi pale. Zilikuwa ni nguo nilizokuwa naamini kabisa zingempendeza za kimjini. Nikampelekea pale nikamwambia hizi hapa. Nikaenda zangu nyumbani kulala. Asubuhi nilipitia pale pale kwa Mama Abdu ili kuweza kumjulia hali Namkunda. Nilimkuta akiwa amevaa nguo baadhi ambazo nilizokuwa nimemletea jana yake. Alikuwa amebadilika. Kweli alikuwa na mwili wake ambao bado ulikuwa haujaanza kunona, lakini angalau kwenye upande wa mavazi alikuwa amebadilika. Na hapo sasa akawa ameziacha nguo zake za kijijini. Nilipofika niliona jinsi ambavyo Namkunda alifurahi. Ni dhahiri aligundua kwamba upendo wangu si wa kuficha kwake hata kidogo. Niliwasalimia wote na hatimaye nikamwambia kwamba mimi naondoka, lakini Namkunda akasema anahitaji anisindikize. Tulipotembea hatua kadhaa kutoka kwa Mama Abdu, aliniambia, Amiri, sasa mbona wewe namuuliza kwamba kazi tunaenda saa ngapi, ananiambia mimi nikae nitulie, hana haraka. Nikimuuliza kuhusu mshahara wangu ananiambia eti sijui atanikadiria, anaweza akanipa hata shilingi 30,000 au ataangalia na jinsi ninavyofanya kazi. Hivi kweli karne hii kuna mtu anaweza akafanya kazi wa shilingi 30,000 kwa mwezi, yani shilingi 1,000 kwa siku kweli?
Usiwaze. Amekwambia lakini kazi mnaanza lini?
Aniambia kwamba eti hana haraka, mimi nikae nitulie tu.
Basi hakuna shida. Wewe kipindi hiki ambacho unatulia, muda wa mchana tutaenda wote pale kazini kwangu. Utakuwa unatulia pale, tunafanya wote kazi wakati ukiwa unasubiri kazi yako siku iweze kuanza. Au unaonaje?
Sawa, kazi zako sio ngumu.
Hapana, kazi zangu ni sehemu unakaa tu, afu watu wanakuja unahudumia basi.
Basi sawa, tunaenda twende leo.
Nafikiri kama uko tayari twende leo, lakini hatujaongea naye, kwa hiyo inabidi ukaongee naye kwamba utakuwa unaenda na mimi kipindi unasubiri. Naamini hatokataa. Kwa hiyo labda umwambie, alafu kesho tutaanza kama atakuwa amekubali.
Atakubali bwana. Sasa asikubali na kati mimi sina kazi ninayofanya hapa.
Basi poa. We leo nenda, rudi tu ukapumzike na yeye pale, umsikilize, endelea kumuuliza, na kama siku zitakuwa zimebaki nyingi mweleze tu kwamba nitakuwa naenda na Amiri kazini kwake, alafu nitarudi. Utakuwa unaendelea kukaa kwake kama kawaida mpaka siku ambapo atakapokuwa anakuhitaji sasa kwamba muende mkafanye kazi.
Sawa, hamna shida. Kumbuka kwamba wewe ndo mwenyeji wangu huku. Sio nikaanza kupata mateso huku ujue.
Hapana, siwezi kuruhusu ukaweza kupata mateso, lakini pia huwezi kukutesa.
Hapana, mama mwenyewe anaonyesha tu hana hata upendo. Yaani unaongea naye anaongea neno moja kimya.
Usiwaze, nafikiri ni kwa sababu hujamzoea tu labda.
Hamna, huyo hawezi kuwa na roho nzuri huyo.
Sijajua, lakini basi kuanzia kesho tuangalie namna ambavyo tutakuwa tunaenda wote kule. Utapata pia pesa yako kidogo kwa jinsi ambavyo utakavyoshinda na mimi kule kazini. Nitaangalia namna ya kukutunza.
Basi sawa, hamna shida.
Nilimwacha Namkunda pale, na mimi pale nilijua kabisa kwamba Mama Abdu tayari ameanza kucheza vizuri. Ameanza kucheza kama Pele, kwa sababu ameanza kumuonyesha hali fulani inayomfanya atamani kuwa karibu na mimi badala ya kuwa karibu na Mama Abdu. Nilienda zangu kazini, na pale siku hiyo nilianza kujifariji. Nilikuwa nikiangalia jinsi ambavyo nitakavyokuwa niko na Namkunda pale ndani. Msikilizaji, hadi nilikuwa ninaanza kuangalia namna ambapo nitakavyoongeza kiti cha kukaa na Namkunda pale ndani. Nilianza kupanga vyombo vyangu na kuacha nafasi sehemu ambapo nitabidi niweke kiti kingine, kwa sababu kulikuwa ni sehemu nyembamba sana. Nilisogeza vyombo vyangu nikawa navipanga juu juu, nikapata kiti kingine, sehemu ya kuweka kiti. Siku hiyo hiyo, huwezi amini, nilinunua kiti cha shilingi 17,000 kwa jirani yangu ambaye yeye alikuwa anauza vitu kama viti, vyombo vya plastiki zaidi. Nilichukua na kukiweka pale ndani. Nilikuwa nikikitazama kila wakati, nikiwaza kwamba kuanzia kesho nitakuwa nimekaa hapa na Namkunda amekaa pembeni yangu. Msikilizaji, siku ile ilipita nikiwa na furaha sana, lakini nilisema ngoja nikoleze upendo. Siku hiyo nilimpelekea vitu vingine, kwa ni viatu, vieboebo vizuri ambavyo vilikuwa ni vya kisasa, lakini pia nilimpelekea chakula ambacho niliamini angekipenda sana. Nilimpelekea chakula ambacho najua kule kijijini alikuwa hapati. Nikampelekea pale kwa Mama Abdu, nikamkabidhi. Alifurahi sana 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 sana. Na mimi sikutaka kukaa sana, nikawaga pale na mimi kuondoka. Wakati naondoka akaniambia, sikiliza nikwambie. Nilimsikiliza, akaniambia kwamba Mama Abdu amekubali kwamba kesho tuwe tunaenda wote, lakini mpaka pale ambapo atakaponihitaji. Nikamwambia sawa, hamna shida, basi asubuhi jiandae.
Sawa.
Nilimuona jinsi ambavyo Namkunda alivyokuwa amefurahi. Nilienda nyumbani. Usiku huo ndoto zangu zote nilikuwa nikimuota tu Namkunda. Nilikuwa natamani sana Namkunda awe karibu na mimi. Nilitamani sana awe karibu zaidi na mimi ili niweze kumnasa, aingie katika moyo wangu, lakini pia aingie katika mwili wangu moja kwa moja. Nilikaa na kesho asubuhi haraka sana nikampitia Namkunda ili tuweze kwenda naye kazini. Kweli bwana, nilimkuta Namkunda akiwa amevaa kiblauzi ambacho nilichokuwa nimemletea na kisketi ambacho kilichokuwa kimemkaa sana. Alikuwa amependeza na kufanana na wanawake wengine ambao wako mjini. Alivaa na vile vieboebo vizuri ambavyo nilivyokuwa nimemletea. Vilikuwa na rangi ya pinki pamoja na maua maua. Tulitoka mimi na yeye mpaka kufika kazini kwangu. Njia nzima nilikuwa nikitamba mimi, nilikuwa najiona kidume mimi. Tulifika kazini na nikaingia naye mpaka ndani.
Nilimuonyesha sehemu yake ya kukaa. Kwanza hakuamini kwa jinsi alivyoona kwamba pale ndipo ninapofanya kazi.
Wewe, bosi wako akija hapa hawezi akachukia akikukuta ukiwa na mimi?
Hili duka ni la kwangu, sina bosi, mimi ndo bosi mwenyewe.
Wewe Amir, usiniambie duka lote la kwako?
Mbona dogo tu jamani. Wewe hujaona maduka ya watu huko jamani?
Hapana, sio kwamba sijaona, lakini ile duka kubwa jamani.
Niliona jinsi ambavyo Namkunda alivyoshangaa biashara yangu ambayo nilikuwa nafanya. Na ni ukweli yalikuwa yanaonekana kwamba ni mafanikio sana. Kwa sababu kwa pale kijijini kwetu, kama lile duka lingekuwa pale kijijini, ningekuwa mimi naitwa tajiri. Lakini kwa sababu nilikuwa kwenye jiji bwana, ilikuwa ni kawaida sana. Tuliingia na yeye tukawa tuko pale, tukaanza kukaa. Nilijitahidi kuhakikisha kwamba namuuliza nimwagizie kitu gani, na pale ambapo alipokuwa ananitajia tajia mara mihogo. Sikutaka kabisa mimi kumletea mihogo, nilimletea vitu ambavyo ni vya tauni tauni. Vitu ambavyo bwana mjini ndio wanakula. Nilihakikisha kwamba siku ile nampiga chai nzito sana, chapati za kumimina. Nilikuwa nikihakikisha kwamba anapata kachori nzuri sana, sambusa. Nilimchanganyia changanyia vitu pale kwa sababu nilifahamu kwamba anaweza kula. Sikuacha pia kumpatia na supu. Kiukweli nilimpa chai nzito kabisa Namkunda. Nilianza kumwelekeza vitu pale namna ya kuviuza, na nilitamani sana aweze kufahamu. Tulifanya vile siku ya kwanza na ya pili. Namkunda alikuwa ameshafahamu baadhi ya vitu pale ndani, na mimi nilitamani sana kuweza kumwacha ili aweze kupata uhuru pale ndani. Nilikuwa nikitoka nikikaa mbali kidogo tu na mahali alipo, naye pale ndani alikuwa akienjoy sana. Nilikuwa nikimwacha na simu yangu kubwa pale. Niliona jinsi ambavyo alivyokuwa nikifika nikirudi pale, naona jinsi alivyojiselfie, jinsi ambavyo alivyojipiga picha. Alikuwa anaonyesha kufurahia sana kuwepo pale ndani. Ni dhahiri kabisa kwamba Namkunda alikuwa ameshaanza kuvutiwa na mahali pale. Msikilizaji, nilijua kabisa ulimbo wangu ambao niliokuwa nimeulenga lazima utakuwa unamnasa taratibu Namkunda. Kweli bwana. Siku ya tatu nilimuuliza Namkunda nikamwambia, vipi? Mama Abdu hajakueleza kwamba kazi mnaanza lini?
Hata hajanieleza. Na sina haraka naye.
Kwa nini unasema hivyo?
Mwenyewe nishaanza kuzoea maisha hapa kwako. Hata akichelewa hamna shida.
Sasa si unajua tena, lakini unapaswa ukafanya kazi kwake kwa sababu si ndipo kwake ndipo unapokaa.
Kinachoniumiza hata huo mshahara wake anaotaja. Na wakati hapa mimi nakaa tu nafanya kazi. Kwa nini usifungue duka lingine ukakaa ukaweka huko mimi ukaniacha hapa? Mimi hapa nakaa tu, afu jioni unanipa hata 5,000 nakula nakula. Sasa nikifanya kwake kule tena ananunia. Afu tena ananiambia atanipa hata 30,000 kwa mwezi kweli? Mimi hata sina amnaye kabisa.
Sasa unajua pia inabidi ufanye kazi kwake kwa sababu ndipo mahali unapokaa.
Hii hela yangu hii unayonipa niko tayari nikodishe chumba nikae. Kwa hela hii kwani siwezi kupata chumba cha shilingi 30? Ukinipa hela yangu kidogo hii hapa ndo nayoamua, naweza nikachukulia chumba nikakaa, nikalala hata chini. Lakini nikawa nafanya kazi hapa kwako.
Msikilizaji, alipoongea vile nilijipa 70% kwamba huyu amekwisha kuisha. Si nilikuwa najua bana anapambania mtoto aliye mwema. Nikamwambia basi hakuna shida. Nikamwambia lakini hakuna sababu ya wewe kupanga. Kumbuka sisi tunatoka kijijini Namkunda. Tunapofika mjini sio vizuri kuanza kutengeneza mazingira ya kufanya maisha yawe magumu mapema. Unaweza ukaamua ukalala pale kwangu. Chumba kimoja na chumba, kwani mjini watu si wanakaa chumba kimoja kimoja. Pale kwangu na viwili, Chumba na sebule. Unaweza ukakaa chumbani, mimi nikakaa sebuleni na maisha yakaenda tu vizuri. Ukajipanga na hapo baadaye mambo yakikaa vizuri ukachukua chumba chako mwenyewe. Lakini kwa sasa pesa unayoipata iwe ya kwako tu, uweze kujiendeleza, uweze kuitunza na baadaye uweze kuanzisha kitu chako chenyewe. Yaani mimi nikae na wewe? Sasa unashangaa nini? Mbona kuna watu wanakaa? Si kila mtu na chumba chake, kwani vipi? Namkunda alionyesha kutokukubali, japokuwa pia alikuwa yuko kwenye hali ya kutafakari. Tulipofika nyumbani siku hiyo na kumwacha pale nyumbani kwa Mama Abdu, alitamani kabisa kwamba yeye aweze kuondoka na mimi. Lakini nilimwambia hapana, inabidi ubaki hapa kwa Mama Abdu. Kufikia hapo sikuwa na haraka kabisa. Zaidi sana nilimtumia tu Mama Abdu message nikamwambia, naomba uongeze makali, mnunie zaidi, alafu mweleze siku za kazi bado sana. Kuna matatizo yameingia, kwa hiyo kazi hapo bado hujajua mnaanza lini. Mama Abdu alicheza kama Pele bwana, akamweleza hivyo. Kesho tulipokutana ili tuende kazini tukiwa tunaenda, akawa ananiambia mimi natamani tu nije nikae huko kwako. Mama Abdu ameniambia kwamba kazi bado kabisa. Sasa bora tu mimi niachane na hiyo kazi yake nifanye kwako. Nikamwambia sawa, hamna shida, twende. Najua atanunia. Nikamwambia wewe usiwaze. Sasa wewe cha kufanya, wewe utatangulia nyumbani, afu mimi nitaenda kukuchukulia vitu vyako pale kwa Mama Abdu, ili asije akakununia na kuanza kukufichia vitu vyako vingine.
Begi langu lichukue.
Msikilizaji, tulikuwa tumekaa kama wiki moja tu pale. Yenyewe ile huenda ilikuwa haijakamilika vizuri. Alivyokubali hivyo bana, tukaenda kweli tukakaa kazini siku ile. Na jioni sasa kwenye kurudi nikamwambia basi wewe tangulia nyumbani. Sababu ile gari ambayo angekuwa anapanda pale ilikuwa inaenda inamwacha tu sehemu ambapo akishuka anaingia ndani. Nikamwambia wewe nisubiri pale nyumbani. Mimi ngoja niende kwa Mama Abdu nikakuchukulia nguo zako. Nilizichukua pale, nilifika pale nikamwambia Mama Abdu, bwana hongera sana, mtoto kajaa, kakubali kukaa kwangu. Wewe amekubali kwamba umoe? Nikamwambia hapana. Anakaa chumba chake na mimi changu, ila pale pale kwangu. Yaani chumba kile yeye si anakaa chumbani, mimi sebuleni. Mama Abdu alicheka sana akaniambia, "Ui jamani. Sasa kuna kitu kilichobaki hapo." Nikamwambia wewe ngoja tu. Nashukuru Mungu hata amekubali kuingia. Amekubali kukaa na mimi pale. Mengine nitayamaliza mwenyewe.
Aisee, ukishindwa nitakushangaa sana. Tena kwanza unapaswa unipe na pesa. Yaani unipe na shukrani yangu kabisa. Sio kwa akili hiyo ambayo tulioitumia.
Nikamwambia ndio hivyo. Sasa hivi hapa nimekuja kuchukua nguo zake, yeye anaogopa kwamba utamnunia. Kwa sababu anasema unamnunia. Mama Abdu alicheka sana nilipomwambia vile. Kwa sababu ulikuwa ni mpango tuliokuwa tumeupanga. Nilichukua nguo zake, mimi nikaenda nyumbani. Nilimkuta pale na akafurahi.
Hajakununia huko?
Amejifanya na nuna nuna, lakini ndio hivyo. Hana cha kufanya, imebidi nichukue.
Bora tu.
Alijisifia pale Namkunda akijua kwamba mimi nimekuwa msaada kwake sana kumtoa kwa Mama Abdu, lakini kumbe mimi ndio mwenyewe kabisa ndio ambayo tuliokuwa tumepanga yale mambo. Ni rasmi sasa Namkunda alikuwa ameingia ndani ya nyumba yangu. Ndani ya chumba changu ndipo mahali ambapo sasa mimi pamoja na Namkunda tulipokuwa tunategemea kukaa sasa. Moyoni mwangu nilikuwa nimefurahi sana na Namkunda sasa pale nilimweleza ajisikie huru. Aliniambia kwamba atajisikia huru kwa sababu ni mimi ni mtu ambaye ananifahamu. Sikuacha kuzidi kumtamani sana Namkunda. Siku ile alipika tukala na hatimaye akaingia zake chumbani ili aweze kulala. Nilijibaraguza baraguza pale kwamba na mimi ninalala pale sebleni, lakini moyo wangu wote ulikuwa unamwaza Namkunda ndani chumbani. Tulikaa katika mazingira kama yale siku tatu, nikiwa najibana sana nisije nikaonekana fala. Lakini kadiri siku zile tatu zilipoisha, niliamua sasa kutumia akili nyingine. Nilichukua vile vitu pale ndani Nikatoa vyombo nikamwambia kuna huduma nataka niifanye ya kubadili chumba, ya kubadilisha vyombo vifaa humu ndani. Kwa hiyo nikatoa vitu vingi ambavyo vilivyokuwa viko chumbani na vingine pale nikaviweka pale sebuleni. Pakawa pamekosekana kabisa sehemu ya kulala. Nikamwambia basi leo itabidi nilale huku chumbani. Nitalala chini au utalala kitandani? Sawa. Namkunda alikubali. Siku bwana we, nilimpigisha story pale kitandani mpaka akalala, na mimi sikulala siku hiyo. Sehemu nyingine nilipanda pale pale kitandani tukawa tumelala na yeye. Bwana na yeye ni mwanadamu, hisia alikuwa nazo. Kulala kwangu pale kulimfanya Namkunda tayari na yeye sasa alipoamka kutoka usingizini akagundua niko pale na akagundua kwamba nimemkumbatia. Hakunisukuma, alifurahia na kujisogeza zaidi kwangu. Nilizidi kumkumbatia, nilisikia joto lake jinsi ambavyo lilivyokuwa linanipa mvuto sana. Nilisikia jinsi ambavyo moyo wake ulivyokuwa unadunda na moyo wangu ni kama vilikuwa vinaendana kabisa. Nilianza sasa pale kumchekecha Namkunda. Nilianza kumfanyia mambo kadha wa kadha pale ya kumshika kwa kujiba. Nikijaribu kugusa sehemu mbalimbali za mwili wake kama kuna namna ataleta maneno magumu kwangu. Kuna maeneo nilikuwa nikipeleka mkono alikuwa anauondoa, lakini kuna maeneo nilipokuwa nikipeleka mkono alikuwa ananyamaza kimya na kusikilizia furaha ambayo alikuwa anaipata baada ya mkono wangu kumfikia. Msikilizaji, nilijua kabisa kwamba hii ni mteremko mkali sana wa kumkamata mwanadada Namkunda. Nilihangaika na yeye, na kwa sababu mimi nilikuwa na hisia nyingi sana kwake, nilijikuta nikianza kumgonga gonga huku nyuma kwa kutumia fimbo yangu, kwa sababu alikuwa amegeukia upande wa pili. Nilianza kuhangaishana na yeye pale, na hapo sasa baadhi ya vitu akawa anakubali, vingine akawa anakataa. Nilizidi kujipa moyo kwamba kwa sababu anakubali na vingine anakataa, basi moja kwa moja kuna muda atakubali vyote. Nilimshikashika sana kila mahali. Nilipakapaka rangi sana katika mwili wake. Ni dhahiri hata yeye hisia zilimzidia na akajikuta akigeuka upande wangu. Tulianza tukipeana mate pale pale. Tulifurahishana pale, lakini hakutaka kabisa niweze kulimega tunda. Tulisumbuana sana pale kitandani. Uwanja ulikuwa ni mpana sana. Kila nilipogeuka upande huu, nilipojaribu kugeuka hivi alikataa. Lakini sikuwa na mashaka, nikasema kwamba pamoja na vurugu zake zote hizi, lakini lazima atajaa kwenye 18 tu. Kweli bwana. Baada ya kukataa kwingi, lakini baadaye alikubali na lile kufuli lake nikaliondoa. Nilijaribu kupeleka mkongojo wangu kule, lakini niliona jinsi ambavyo palivyokuwa pagumu kuingia. Hapo ndipo nilipogundua kwamba kumbe Namkunda alikuwa bado ni msichana kabisa na alikuwa na usichana wake. Na niligundua kwamba ndio sababu ambayo aliyokuwa ananikatalia mimi nisiweze kuingiza mkongojo wangu katika chungu chake, kwa sababu tayari alikuwa anajua kabisa kwamba ataumia. Sikushangaa sana kumkuta Namkunda akiwa katika hali ile, kwa sababu kwa upande wa vijijini na kwa maisha ambayo aliyokuwa anayaishi Namkunda, ni kitu ambacho nisingekishangaa sana kumkuta kwamba yeye bado ni mzima, hajaguswa na mwanaume yeyote. Kwanza niliona kama nimeokota dodo chini ya mnazi aisee. Nilifurahi na kusema sasa hapa huyu nitahakikisha kwamba naweza kumtoa huu usichana wake ili kusudi sasa awe wa kwangu daima. Ndivyo ambavyo wanaume wote tunaamini siku zote kwamba mwanamke ukishamtoa usichana wake hawezi akakusahau katika maisha yake yote, na lazima atazidi kuongeza ukaribu na wewe. Nilijitahidi japokuwa ilikuwa ni shida sana, lakini nilifanikiwa kumtoa usichana wake siku ile Namkunda. Alinilalamikia sana na kunilaumu mno sana, akisema kwamba alikuwa anataka siku atakapoolewa ndipo usichana wake uweze kutoka.
Nilimsisitiza kwamba niko tayari kumuoa.
Mimi nilikwambia kwamba nataka kuolewa na wewe.
Ni kweli hukutaka, lakini kumbuka kwamba mimi nilikupenda sana. Na nilikueleza kwamba nahitaji kukuoa, lakini hukutaka kunisikiliza.
Sasa ndo mambo gani haya umenifanyia, umeniumiza hivi?
Mimi naomba unisamehe tu. Lakini elewa kwamba mimi ninahitaji nikuoe wewe. Naamini sana kwamba wewe ndio utakayekuwa mtu mzima na mtu wa faraja sana katika maisha yangu. Naomba unipokee vizuri tu. Siwezi nikakuacha kamwe katika maisha yangu. Na kama ukikubali, dukani utakuwa unakaa wewe na utakuwa umeshaacha maisha ya kijijini moja kwa moja. Tutakwenda, tutajitambulisha kwamba mimi na wewe ni mtu na mke wake nyumbani. Tutafunga ndoa na utakuwa mke wangu. Na sioni tatizo lolote lile. Na kama unapenda pia kusoma, nitakupeleka urudie shule, hamna shida yoyote. Mimi nimependa kwa sababu wewe nje ya uzuri wako ni mtu ambaye una nidhamu kubwa sana Namkunda. Na kwamba kubali kunifanya mimi niwe mpenzi wako.
Na ningejua ndo vitu ulivyoniletea huku mimi nisingekuja. Mimi sitaki kabisa, mimi yaani kweli hivi.
Msikilizaji, Namkunda aliendelea kunilaumu huku akizishangaa sana damu ambazo zilizokuwa zinatoka huko kwa bibi. Wakati akiwa analalamika kwangu mimi ilikuwa ni ushujaa mkubwa sana kwa kumwanzisha mwanamke, na hasa mwanamke ambaye niliyempenda nikiamini kwamba atakuwa mke wangu. Msikilizaji, ilikuwa ni dhahiri kwamba sasa kuanzia siku hiyo mimi na Namkunda tulikuwa sasa ni wapenzi. Japokuwa ulikuwepo ugumu mwanzoni, akikaa na mimi kwa kuninunia, lakini baada ya wiki moja tuliishi vizuri tu. Niliamini bwana kwamba nimepata mtu. Na hapo sasa Namkunda nikawa naenda naye dukani. Na mara nyingi tukawa tunaanza kupanga mikakati ya maisha, huku nikiwa mimi ni kiongozi wake mkuu sana katika kumpa maelekezo ya namna ya kuishi mjini. Namkunda alinipenda sana. Alionyesha kunipenda mno. Na ni ukweli hata mimi moyo wangu uliamini kabisa kwamba Namkunda ananipenda. Hakuna jirani ambaye aliamini kwamba kuna uwezekano wa mimi na yeye tusipendane, kwa sababu upendo wetu ulikuwa ni dhahiri kila mahali. Upendo wetu ulikuwa ni dhahiri tukiwa ndani na tukiwa nje. Tulikuwa tunayaishi maisha real. Tulikuwa hatuchelewi sisi hata kubebana pindi tunapokuwa nje. Hata tunapokuwa ndani ilikuwa si swala gumu sana kupakatana tunapokuwa tuko wawili. Sio mapenzi yale ya kuzugana kwamba tukiwa mbele za watu tunapendana lakini tukirudi ndani ni ugomvi. Kwetu sisi mapenzi yalikuwa ni really in and out, ndani na nje. Nilijiona kidume mimi bwana. Nilijiona mimi ndio mtu kamili, mwanaume niliyekamilika. Hata swala la kurudi nyumbani kusema ili tuweze kufunga ndoa nililiona si kitu tena, kwa sababu niliamini ndoa ni upendo wa watu wawili, na hilo jambo lilikuwa halijapunguka kwetu kabisa. Namkunda, mwanamke niliyempenda sana. Msikilizaji, maisha ya upendo yana mambo mengi, na siku zote kupendana kwa watu wawili kunaweza kuja kuwa ni majanga na matatizo makubwa sana kwa watu wengine ama kwa wao wawili kadiri siku zinavyozidi kwenda. Msikilizaji, moyo wangu ninaweza nikasema ulipenda kwa Namkunda kuliko kitu kingine chochote kile. Namkunda alionyesha kunipenda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mipango yetu ilikuwa ni mikubwa sana, ilikuwa ni mingi sana, ilikuwa ni mipango ya maana sana.
kati yangu mimi na Namkunda, lakini hata hivyo moyoni mwangu sikujua kwamba ni nini ambacho kingeendelea. Laiti kama ningelijua ni nini ambacho kitakachoingia katika ndoa yetu, huenda ningeliamua kubadili mchumba. Najua msikilizaji unaweza ukahisi kwamba Namkunda alinifanyia mambo mabaya. Msikilizaji, inawezekana mambo yakawa ni tofauti kabisa. Nilijutia sana penzi langu kwa Namkunda. Nililijutia sio kwa sababu ya Namkunda, lakini pengine sababu hizo hata wewe nikizikwambia utazishangaa sana. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili uweze kujua upande mwingine wa mapenzi. Si kila wakati matatizo yanasababishwa na mpenzi tu. Matatizo mengine yanasababishwa pengine hata na asili yenyewe. Nipo tayari kukusimulia simulizi yangu hii mpaka mwisho. Ungana na mimi katika sehemu ya pili, nikikuaga katika sehemu hii ya kwanza. Bye bye.